Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm gone guys, and I hope you are also good wherever you are guys. And guys, I'm here one on one to talk about something which is happening. Na niko hapa tuongee about Linda, sababu sahi Linda tukiangalia tunaona it like ameenda amerudi to zero again na akasahau kuwa anafaa kuomba si kulia tena. And guys, what naweza sema ni Linda wakati alipatana na Kevin, sijui kama ni kukua confused ama ni nini. Badala ya Linda, na tunajua Linda ni mtu anajua kuomba, tunajua Linda sio yule, yani tunamjua kama mtu anajua kuomba, alikuwa ameanza kusoma hadi Biblia, but all of a sudden venye amekuta Kevin kwa ofisi ya TRUEK ameanza vita, ameanza vita ya kimwili, and the same same Linda ndiye alideclare na akasema that vita yake siyo ya mwili na damu, ila ni vita ya kiroho. So hii vita ambayo wanapigana saa hii, hii si vita ya kurusha mangumi, hii si vita ya kurusha mateke, hii si vita ya kuchukua kitu ati unataka kugonga ati ama unataka kuua. Sababu kitu ya kwanza, hawa watu sahii wako na extra powers. Unaweza fikiria unaenda kumgonga ukute yeye ndiye amekuumiza. So vita kama hii ni vita ya kupigana kimaombi, ni vita ya kupigana na Bible verses, ni vita ya kupigana na kumuinulia Biblia. Lakini ukisema pale upigane na vita ya kimwili hautaweza. So something else is that TRUEK ni kama hauna hadi Biblia kwa ofisi yako, na saa hii kulingana na yale mambo inaendelea kwa ofisi yako, inaendelea mambo na vita za kishetani, na unajua mashetani huwa zinaogopa Biblia sababu Biblia ni moto, neno la Mungu ni moto ambao unachoma na kuangamisha kila kitu. So TRUEK, unafaa ukuwe na Biblia kwa ofisi yako. Okay, tumeona Junior akikuja na Junior kulingana venye amekuja, Junior anaonekana kabisa kabisa that ameingizwa kwa hizo mapepo, na niko sure wamemuingiza kutoka ile time wenye walikuwa wamemtuma akujie mtoto, na sababu hakuweza kuombewa, hakuweza kukuwa delivered, hiyo ndio wameenda mpaka wakamuongelesha. Na sasa mnafaa mjiulize ni nani ametolewa kafara? Although Kevin aliwaeleza akasema kutoa kafara sio lazima uue mtu. Wakasema kikwao wanatoa even nerves. Unakuwa uko na yule mtu pale, lakini amerudi kuwa kiwete, amerudi kuwa kiziwi, amerudi kuwa ni mtu kama abnormal. Kama venye tunapatanga watoto, unakuta mtoto ako pale, lakini yule mtoto ako abnormal, yule mtoto ni kama mind yake haifunction vizuri. Huyo ni yule mzazi mwenye anaenda anatoa mtoto mahali kama huko, lakini sababu anataka kuachwa na kifuli ya yule mtoto, yule mtoto hatauliwa, yule mtoto atatolewa hizo nerves. Lakini in case kufanyike ama uende mrama na masharti ya wale watu, wataweza kuchukua yule mtu. So hii ni kitu unafaa ukuwe makini sana nayo, na hata hizo pesa zao zenye wanakuletea hapo unashika, hiyo si pesa unafaa kushika TRUEK. Sababu like now ulisikia Kevin akisema that Linda ni agent wao, na kumbuka that Linda alipewa pesa na gavana, na kupewa pesa alipewa pesa akanunua nguo. My dear, that uende ukakute hiyo trouser alikuja nao hapo amebeba, hiyo ndio ile trouser alinunua, na ujue Kevin amechukua part of hiyo trouser, zile vitu zinakaa za gold, kakitu kameanguka hapo na akachukua. So anaweza sema amekuwa agent wao, sababu hujui after umeshika hiyo pesa ni nini kingine watakufanyia ndio uweze kuingia kule kabisa. So saa hii maisha ya Linda iko hatarini kabisa, maisha ya Linda iko hatarini kabisa. Linda hata okay, saa hii sababu wamejulikana wanakaa na Mama Derrick, na tunaona zile vita ambazo zinamfuata, na hii nyumba ya Mama Derrick ni kama mumeshai expose, sababu mahali kama hapa, mahali hao watu wanaishi ni place hamfai kwenda na kamera, sababu I think huyo mtoto anakaa pale na huyo mtoto ni so much wanted.
So hii ni nyumba haikuwa inafaa kukuwa exposed, sababu saa hii hawa watu wanaweza mfuata mpaka kule, sababu akikuja kwa ofisi imeshindikana, Mama Derrick ako hapo, so wanaweza mfuata mpaka kule, ama hata wamtumanie watu wengine wenye hawajulikani kwa ile nyumba, sababu wameshajua mahali wanakaa. So for me I would say that it is a high time hawa watu waweze kuhama kwa hiyo nyumba, na after kuhama kwa hiyo nyumba, ile nyumba wataenda next, don't expose that house. Don't expose kwenye hao watu wanaishi. Hao watu wacha waishi it like wako mafichoni, sababu now the life of Linda iko hatarini. Alafu kitu ingine, the hizo tunaona hizi spect zenye wanafaa, hiyo spect si ati ni spect tu hivi hivi. Hizo spect ni kama zenye zinatumiangwa na mama wa Murang'a wenye wanamjua, za kuona kila mahali, za kuona kila kona, kila maficho. Hizo spect zinaweza kuwa direct. Kitu kingine ni hiyo saa ambayo umeona Junior amekuja ameivaa. Hiyo saa pia ni kompasi yao, inaweza kumuonyesha mbali sana. So hizo vitu wakati anakuja nazo hapo True K, unamkubali anakumulika nazo, unakubali ana spray hiyo spray. That is not just a spray. Hizo ni spray za mapepo na anaweza akakuingiza na hiyo spray tu peke yake, just kukuspray hivi na ukuwe umeingia ndani na ukuwe wawe ni wao. So True K, vitu zingine acha kuchukulia ni kama ni mzaa, acha kuchukulia ni kama kuna jokes ziko hapo hapo, hakuna jokes. Sasa hiyo umezingirwa na hao maadui, umezingirwa na mashetani, na unaona hakuna kitu ambacho uko nacho cha kujikinga. Wewe ni kupigia tu Mama Derrick simu, which is not wrong, ni vizuri sana kumpigia, but on the other side, True K unafaa ukue uko na Biblia pale, na sababu mnaonekana hamjui kuomba. Wakati mtu kama huyo amekuja, kuja na hiyo Biblia, fungua ile Biblia, soma Bible verse. After umesoma the Bible verse, itaweza kukuguide utaongea na yeye nini ama ni nini utafanyana na yeye, lakini si kukaa tu pale atibaka ile time Mama Derrick atakuja. Mnafaa mkuwe serious on side of prayers. Jifunzeni kuomba, jifunzeni kuomba, sababu saizi mnaona mna deal na watu wanakaa aje. Mnafaa mjifunze kuomba, jifunzeni kukemea pepo. Hebu angalia, amekuja hapo, umekuwa na conversation nini nini, and direct venye ametoka Kevin naye Junior akaingia. Don't you think, kwani hamuoni hapa kuna kitu inaendelea? Hebu angalieni, Baba Linda alikuja, Baba Linda kukuja akashindwa na Linda. After that gavana akakuja, gavana kukuja akashindwa na Linda. After gavana kutoka, Kevin ndiye huyo. Kevin akakuja amepambana na yeye, amepambana na yeye, ameshindwa. Sasa huyo ni Junior. And let me tell you, Junior na Linda it like wako somehow connected. Wenye wanawaangalia vizuri, Junior na Linda it like wako somehow connected kutoka ile time yenye alienda kumsaidia kutafuta mtoto wake. And let me tell you, wakati Linda ataona Junior atakimbilia akifikiria ni yule Junior wa kawaida. So Junior ako na urahisi sana wa kuweza kumconvince Linda, na Linda sababu anaonekana ni mtu wa tamaa, Junior anaweza kutana na yeye anywhere na ukute amempea ile pesa, na akimpea ile pesa plus ile ambayo alipewa na gavana, ndivyo anakaribia kuingia kwa wale watu. So huyu msichana anafaa kukaa kwa maombi katikati, anafaa kuzingirwa na maombi, anafaa kuzingirwa na vitu kama holy water. Anafaa kuzingirwa na Biblia. Huyu si mtu wa kukaa tu hivi ati amekaa amerelax. This is not the time to relax. This is the time to pray and to pray hard. This is the time you should welcome God in your presence. This is the time mnafaa kukuwa mnafungua hiyo ofisi kwanza, mnaingia pale ndani, mnafunga, mnaanza worship, mnaomba, mnatake at least one hour of prayers. Acheni kukimbilia kwa kazi zenu sana, mkasahau pia wale mnapigana vita na wao ni watu wa kishetani. So ni watu mnafaa kuwa mko ndani sana kimaombi. At least make one hour. Na kama mnajua mnaingianga kazi yenu Saa 1 ingieni 6 kwa ofisi. Kwa ile ofisi muache mumeomba kwa ile ofisi. Let you welcome God, welcome God in your office, True K. Welcome God in your life, because hii vita yenye mko nayo saa hii, hii si vita ya kupigana tu kimwili, hii sio vita ya kutumia mateke, hii sio vita ya kurushania maneno. Ni wakati tu amekuja hivi, mnainua mikono yenu, mnaanza kuitana juu. Huyu ni wakati wa kupea Mungu nafasi haweze kuwapigania, sababu hii vita sio rahisi. Mmezingirwa, mmezingirwa na all those agent, na mjua wataenda wakiuzania wakiuzania hivyo, wakitafuta watu wengine. Sasa wataweza kuwatumia watu wengi wapya, watu wengine wapya, na hamtajua. So be very much keen, be very much keen. Kuweni makini sana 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 sana, sababu si kwema. Leader, you are not safe. True K, you are not safe. Au watu wanaweza kuja hapo na mkute wamekamata hewa, ukute hadi hiyo simu utajaribu kupigia Mama Derrick ishindikane. Wako na so many things za kucontrol. Wako sahi, wako na saa, wako na hizo spect, wamekuja na spray na wako pia na necklace. Mjue hizo vitu zote ziko kazi, si ati ni decoration tu. It is not all about beauty. Ziko kazi, hizo vitu ziko kazi. So it's your high time mkiwaona hivi, hata hamfai kufungua, ama wakiingia tu wakikaa kwa ile kiti, geukia ukuta, anza kuomba, pray. Guys, I said it is not a must you pray in English, it is not a must you pray in Kiswahili. Wewe ni Mkamba, omba Kikamba. Wewe ni Mkikuyu, omba Kikuyu. Wewe ni mkabila gani, omba na lugha yako. Kama tu ndio itakupea breakthrough ya maombi. So guys, thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. I'm going to end this video there. Thank you so much. Nawapenda sana tena zaidi guys. We continue subscribing, we continue viewing, we continue sharing also and comment. The comment section is always open. Comment and leave a positive comment. Nawapenda sana tena zaidi guys. Bye. To meet to the next video.